Father, in the name of Jesus, Lord, we bow before your throne this morning, my Father, as we are here to hear the word of God. Let the word touch our life. Kila mmoja atakayesikia neno lako Bwana, acha limsaidie, limwezeshe, limufikishe kwenye ngazi za mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen.
What is a destiny helper?
Nani njo mtu wa hatima yako?
It is a person prepared by God
Ni mtu ambaye aliandaliwa na Mungu
to lead your destiny, to lead you to your destiny
ili akufikishe kwa hatima yako
that God have prepared for you.
ambayo Mungu alitayarisha kwa ajili yako.
I will repeat.
Narudilia,
A person of the destiny helper, it is a person prepared by God to lead you to your destiny.
mtu wa hatima yako ni mtu ambaye aliandaliwa na Mungu ili akufikishe mahali ambapo destiny yako
Kudestiny yako that God have prepared for you.
ambayo Mungu alikutayarishia.
Everyone in this world, he has a destiny.
Kila mtu katika dunia hii iko na hatima yake.
No one God created that doesn't have a destiny.
Hakuna mtu ambaye Mungu aliumba ambaye hana hatima.
Every woman, every husband, every child, he has his destiny.
Kila mtu, kila bwana, kila mtoto iko na hatima yake.
But that destiny to be revealed, there is a person that God have prepared so that you can reach your destiny.
Lakini hiyo hatima kwa kuweza kufunuliwa, kuna mtu ambaye Mungu aliandaa ili aweze kufikisha kwa hatima yako.
Amen, amen.
Amen.
Where we have reached,
Namna gani tutafikia
where we have reached, mahali tuliposoma, it is a story about Moses.
mahali tuliposoma historia ya Musa.
Moses is a child of Levi,
Musa alikuwa mtoto wa Levi, wa Lawi.
Lawi. And this Levi is a third child of Jacob.
Na huyo Lawi alikuwa mtoto wa tatu wa Yakobo.
Jacob, he had 12 children.
Yakobo alikuwa na watoto 12, wote walikuwa wanaume
Only the men, beside the woman, bila kutaja.
bila kutaja wanawake.
It means they were women also.
Inamaanisha kulikuwa pia wanawake.
So Levi, he was the third person in the generation of Jacob.
Kwa hiyo Lawi alikuwa watatu katika generation ya Yakobo.
And this Levi, he had three children also.
Na huyo Lawi alipata pia watoto watatu.
The first one is Aaron.
Wa kwanza aliitwa Aroni, wa pili aliitwa Miriam, na watatu aliitwa Musa.
The second one is Miriam. And the third one is Moses. So Moses is the last born, last born, last born.
Kwa hiyo huyo Musa alikuwa mzaliwa wa kwanza, alikuwa mzaliwa wa mwisho.
Amen. Kuja simama hapa.
Amen, amen. Amen.
Usilete ujinga hapa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He was the last born of Levi.
Alikuwa mzaliwa wa mwisho wa Lawi.
And in this time, they were persecuting children.
Na kwa hiyo muda walikuwa wakiua watoto.
All the children which were born in Israel, in Egypt,
Kila watoto ambao walikuwa wakizaliwa Egypte,
if it's an Israelite, they were killing them.
kama ni Mwisraeli, wanawaua. Kwa sababu Farao alisema hawa Waisraeli
Because Pharaoh, he said, these Israelites, they are powerful more than us.
wana nguvu kuliko sisi, wana akili kuliko sisi.
They have knowledge more than us. It means if we leave them like this, they are going to take our country.
Inamaanisha kama tunawacha hivyo wataenda kukamata nchi yetu.
So we must kill all the children.
Kwa hiyo tunapasha kuwa watoto wote.
They start killing the children.
Wakaanza kuwa watoto.
Now Moses was born in this situation.
Kwa hiyo Musa alikuwa akizaliwa hiyo mwaka,
Amen. The mother of Moses, he said, I can't see how they are going to kill my child.
mamake na Musa akasema siwezi kuona namna wanaua mtoto wangu.
He prepared something.
Akaandaa kitu, akatia ndani Moses,
He put Moses on it. And he put a lot of things outside.
akatoa vitu vingi, akatwala Musa
He took Moses until to the bank of the water,
hadi katika mtoni wa maji, karibu na mtoni wa maji ambao wanaitwa Nile.
what we call Nile. Hallelujah.
Amen, amen.
How many people read about Nile?
Watu wangapi walisoma kuhusu Nile?
Amen, amen.
Amen, amen.
So Moses, he was kept there for three, for 3 months.
Kwa hiyo Musa alikuwa akibaki pale miezi mitatu.
Then the man of Moses, he took Miriam.
Mother of Moses.
Mamake na Musa akamata Miriam na kutia Musa hapo, na kutia Miriam pale ili aweze kuangalia kila kitu ambayo inaendelea kwa Musa.
He took Miriam and put Moses there. And put Miriam there so that he can watch everything that will happen to him. Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
How many people who have sisters?
Wangapi wanao wadada?
You know, to have a sister is very important.
Unajua kuwa na dada.
Hallelujah.
Amen, amen.
So, one day, a destiny helper of Moses, ya Moses, he came by the name of the daughter of Pharaoh.
Kwa hiyo siku moja hatima ya Musa alikuja kwa jina la mtoto wa Farao.
He came to bath.
Alikuja kunawa.
You know, at that time, we used to bath to the river.
Unajua kwa muda huo walikuwa wakikogea katika mtoni.
Not now we are bathing in the room, a bathing room.
Haiko leo tunakogea katika madushe.
So when he went there, he saw that things that put Moses on.
Wakati alienda pale akaona hiyo kitu ambayo alitia ndani Musa,
And he sent the servant to go and collect it.
na akaita watumishi wake waende kukileta.
And when he got to collect it, when they opened, they found a child crying.
Na wakati walienda kuileta, wakati walifungua, walikuta mtoto akilia, halilia.
He's crying. And this lady, I feel sorry for this child.
Na hiyo dada akasikia huruma kwa mtoto huyo.
Then he knew that is a child from the Hebrew.
Kwa hiyo akajua hiyo ni mtoto wa Ibrahimu.
Wa Waebrania. Hallelujah.
Amen, amen.
Waebrania.
Amen.
He take that child.
Akamata huyo mtoto.
Then Miriam was watching.
Miriam alikuwa akiangalia.
Then he come closer.
Wakati walifunga, walikuja karibu.
He come closer. Then Miriam asked that lady.
Musa akauliza huyo dada Miriam.
Miriam asked that lady,
Miriam akauliza huyo dada,
can you give me a permission to find someone who can take care of a nurse to nurse your child, this child?
naweza kunipatia ruhusa ya kutafuta mtu ambaye ataenda kuchunga mtoto huyu wako huyo?
He said, yes, you can go.
Akasema ndio, naweza kwenda.
Then Miriam will go and collect the mother.
Miriam akaenda kuleta mama.
Remember, the mother of the child is a mother of Moses.
Kumbuka mama mtoto, mama huyo ndiyo mama wa Musa.
Hallelujah. Then that woman, she came.
Amen, amen.
She said, I can nurse the child.
Wakati mama mwanamke alikwenda akasema naweza kuchunga mtoto.
Then he said, yes, you can nurse him.
Akasema ndio, naweza kumlea.
Then the mother of Moses go with the child.
Mamake na Musa akaenda na mtoto.
Now the child is not belong to her. The child belongs now to the daughter of Pharaoh.
Kwa hiyo mtoto tena haikuwa mamake na Farao, lakini anakuwa wa mtoto wa Farao.
Until Moses he grow.
Hadi Musa alipokomaa.
When Moses he grow, he took Moses to the child, to the daughter of Pharaoh.
Wakati Musa alipokomaa, alikamata Musa kwa mtoto wa Farao.
Then Moses was growing in the palace of Pharaoh.
Wakati Musa aliendelea kukomaa katika ufalme wa Farao.
Amen, amen.
Amen, amen.
Remember, they were killing children.
Kumbuka walikuwa wakiwa watoto, lakini
But still, God, he prepared a destiny helper for Moses
Mungu alikuwa anaandaa mtu wa hatima ya Musa
so that he can come and help this child.
ili aweze kuja na kusaidia mtoto huyo.
Remember, in the river, there is a snake, there is a crocodile, there is a lot of things that was supposed to eat Moses.
Kumbuka katika mtoni kulikuwa kuna manyoka, kuna mamamba na vitu vingi ambavyo kuna, lakini Mungu alichunga Musa
But God, he had Moses because God, he have a mission with Moses.
kwa kuwa Mungu alikuwa na lengo na Musa.
You cannot die if you have a mission with God.
Hawezi kufa kama una lengo na
If you have a mission of God, you will never die.
kama una misio na Mungu hauwezi ukafariki.
If you have a mission with God, you will never die until you reach your destiny.
Kama una misio na Mungu hauwezi ukafa hadi ufikie hatima yako.
Hallelujah.
Amen, amen.
Tell your neighbor, I'm having a destiny.
Ambia jirani yako, niko na hatima, nina hatima.
I'm having a destiny. Tell your neighbor, don't be shy.
Ambia jirani yako, nina hatima, sitakufa mbele ya hatima yangu.
I'm having a destiny. I will never die before my destiny. Hallelujah.
Amen, amen.
Can you clap the hand for the glory of God?
Unaweza kupiga mikono kwa utukufu wa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
People, they can despise you.
Watu wanaweza kwa kusumbua,
People, they can tell you you don't deserve.
watu wanaweza kuambia,
People, they can tell you you are single.
watu wanaweza kuambia uko single, watu wanaweza kuambia uko maskini, hauna pesa.
People, they can tell you you don't have money, you are poor. But if you have a destiny, your destiny helper will come, will take you until you reach your destiny.
Lakini kama una hatima, mtu wako hatima atakuja, atakukamata na atakufikisha kwenye hatima yako.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Amen, amen. The same Pharaoh who was killing Israelites, the same Pharaoh who was killing the children of Israel, is the same Pharaoh who kept Moses.
Huyo Farao ambaye alikuwa akiwa Waisraeli, huyo Farao ambaye alikuwa akiua Waisraeli, ndio huyo Farao ambaye alichunga Musa, ndio huyo Farao ambaye alikamata Musa,
Is the same Pharaoh who kept Moses. The same witch who is witching you.
ndio huyo huyo mtu ambaye mchawi ambaye amekuloga wewe, huyo mchawi ambaye amekuloga, ndio mchawi
The same witch is witching you. Is the same witch who will testify your blessings.
ambaye atashuhudia Baraka yako.
Amen.
Amen.
The same person, the same witch is witching you, the same witch is making you to get trouble.
Huyo huyo mtu, huyo mchawi ambaye amekuloga, huyo mchawi ambaye amekutia katika, hiyo ndiye ambaye atakuja kukwambia kwamba umebarikiwa.
He's the one who's come and tell you you are blessed. The same person will come and tell you you are blessed.
Ni yeye mtu ambaye atakuja kukwambia umebarikiwa.
Hallelujah. You are not catching me what I'm trying to speak.
Amen, amen. Haunipate maneno kusema.
You maybe our interpreter is too down. Come with me. Hallelujah.
Amen.
Interpreter nakuaga nikipanda napanda.
Amen.
Acha utoto, niko na kufundisha. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah. Can you clap for the glory of God? You know, for you to come in South Africa, it was not by mistake.
Unajua wewe kuja hapa South Africa haikuwa, ilikuwa hatima.
It is a destiny. Someone prepared for you.
Mtu ameandaliwa kwa ajili yako.
The person who brought you here is a destiny helper for you to be in South Africa.
Mtu ambaye alikuleta mahali hapa sio mtu wa hatima yako kuwa hapa South Africa.
So don't neglect him.
Kwa hiyo usimdharau.
No matter you can fight, don't neglect that person.
Haijalishi mnaweza kupambana, usimdharau huyo mtu,
Because he will make you who to know in South Africa.
kwa maana ni yeye ambaye alikutuma unajua South Africa.
Amen, amen. The one who's teaching the word of God is a destiny helper for your spiritual growth.
Amen, amen. Huyo ambaye amekufundisha neno la Mungu ni mtu wa hatima yako kwa ajili ya imani yako kukomaa.
You cannot grow spiritually if you don't have a spiritual father.
Hauwezi kukomaa kiimani kama una baba wa imani.
So a pastor is a spiritual father in the church.
Kwa hiyo pastor, baba wa imani yako.
So for you to grow spiritually, you must respect that pastor.
Kwa hiyo kwako kukomaa kiimani, unapaswa kumheshimia huyo pastor.
If you don't respect him, you will never grow spiritually.
Kama mheshimu, hautakomaa kiimani.
Are you getting what I'm trying to speak?
Umenipata nini nataka kusema?
Hallelujah.
Amen.
In the choir, the destiny helper of your destiny in the choir is a conductor.
Katika korali, mtu wa hatima yako katika korali ni conducteur.
For you to grow in the choir, you must obey the conductor.
Kukomaa katika korali unapaswa heshimia conducteur.
In the saloon, a destiny helper for your in the saloon is your boss.
Katika saluni, mtu wa hatima yako katika saluni ni bosi wako.
Even if he can be short or taller, you must respect him because he's a destiny helper for you.
Hata kama anaweza, unapaswa kumheshimu kwa maana ni mtu wa hatima yako.
Are you trying to get me what I'm trying to speak?
Unataka kunipata amani, nataka kusema amen, amen.
Amen, amen. So you can have money, but if there's no destiny helper, your money will finish.
Kwa hiyo unaweza kuwa na pesa, lakini kama una mtu wa hatima, makuta yako itaisha.
There are people who have 10,000 here.
Kuna watu ambao wana 20,000 hapa, kuna watu ambao wana 20,000 rand hapa, 50,000, lakini imebaki manyumba.
There are people who have 50,000 here. 50. But they are inside the house. Why?
Kwa nini?
Because there is no destiny helper.
Kwa sababu hawana watu wa hatima.
But if there is a destiny helper, will tell you, bring that money.
Lakini kama wana watu wa hatima, watakwambia leta pesa hiyo, acha twende Dubai
Let's go to Dubai and take the what we can take and open a shop here and start selling.
na tukamate kitu ambacho tunaweza kukamata na kufungua shop mahali hapa na kuanza kuuzisha.
So the person who directs you to Dubai, he was the destiny helper for your success.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye alikuleta Dubai ni mtu wa hatima yako katika kuendelea. Amen, amen.
Yes. Amen, amen.
Amen.
A destiny helper.
Mtu wa hatima unapaswa kumheshimu huyu mtu.
You must respect that person. How do you know that person?
Namna gani utajua mtu huyo?
By prayer.
Kwa maombi.
Hallelujah.
Amen.
Don't neglect people.
Hapana kudharau watu,
Because in those people you are neglecting, there is a destiny helper.
kwa sababu huyo mtu ambaye umedharau na ndio mna watu wa hatima yako.
Let me give you an example.
Acha nikupatie mfano.
If you want to go to apply your job, do you take a CV to God?
Kama unataka kwenda ku apply job umekamata CV kwa Mungu?
Do you take CV to God?
Umekamata CV kwa Mungu?
No. You take to the person.
Hapana. Umekamata kwa mtu.
So God, what God he can just do is only to change the heart of that person so that he can take you.
Kwa hiyo nini Mungu anafanya? Anabadilisha tu moyo wa mtu huyo ili aweze kukamata.
But the CV is not for God. The CV is for the person.
Lakini mtu huyo ndiye
So that person, if he take you, he became a destiny helper in your life.
kama huyo mtu amekamata wewe, ameandaa mtu wa hatima, ni mtu wa hatima katika maisha yako.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah, Church of God.
Amen, amen.
You must know who the destiny helper with your life.
Unapasha kujua nani mtu wa hatima katika maisha yako.
That is why this lady of Pharaoh, he said, no matter my father is killing people, but this child,
Ndio kwa maana huyo mtoto wa Farao alisema, haijalishi baba yangu ameua watu, lakini huyo mtoto nitamkamata huyo hadi Musa alipokomaa katika nyumba ya Farao.
I will take care of her until Moses, he grew in the palace. Yeah. This is why you know God, he used people who have knowledge.
Ndio kwa maana unajua Mungu ametumia watu ambao wana akili.
Before you become a pastor,
Mbele kuwe uko pastor,
God, he must prepare you first.
banapasha kuandaa, Mungu anapasha kuandaa mbele.
God, he must prepare you.
Amen. Eh?
Amen.
So that we can know what to teach people.
Ili uweze kujua nini ya kufundisha watu.
So God was preparing Moses to come and deliver the Israelites.
Kwa hiyo Mungu aliandaa Musa kuja na
Kuokoa.
kuongoza Waisraeli.
So now to prepare Moses, Moses, he must grow in the palace so that he can know the rules of the palace, so that he can know the regulation of the palace.
Kwa hiyo Musa alipasha komaa katika palace ili aweze kujua sheria za ile palace, ili aweze kujua sheria ya hiyo nyumba.
That is why when God sent Moses to Pharaoh, the name of Moses in the palace,
Ndio kwa maana Mungu alituma Musa kwa Farao. Jina Farao, jina Musa katika nyumba ya Farao haikukuwa mpya, haikuwa mpya.
it was not new one. It was not new one. They know Moses, we were here.
Walikuwa wakijua Musa amekaa mahali hapa.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are Moses of your family in Jesus' name.
Uko Musa wa familia yako katika
You are Moses of your church in Jesus' name.
Uko Musa wa kanisa.
You are Moses of Mapote in Jesus' name.
Uko Musa wa Mapoteni katika jina la Yesu.
You are Moses of Mapote in Jesus' name.
Uko Musa wa Mapoteni katika jina la Yesu.
There are people who will come to church because of you.
Kuna watu ambao wamekuja kanisani kwa ajili yako.
There are people who are going to be delivered because of you.
Watu ambao watafunguliwa kwa ajili yako.
There are people who are going to get saved because of you.
Kuna watu ambao watapata.
There are people who are going to get breakthrough because of you.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
When I heard my sister there,
Wakati nilisaidia dadangu pale, wakati nimemsikia
I heard him Nimsikia. speaking that in Klerksdorp,
alikuwa akisema kule Klerksdorp hakuna kanisa, hawana kanisa.
they don't have a church. They don't have a church. I feel sorry.
Nilisikia huruma.
Hallelujah.
Amen.
But there are people, God he brought a pastor here,
Kwa hiyo Mungu anakamata pasteri hapa, analeta pasteri hapa, ila watu
brought, but people wako tu hivi. They don't know.
hawajui, hawajui
They don't know. Unasikia mwenzenyu yuko nalia, hebu habana nani?
pasteri.
Sasa you God brought a pastor to come to stay in the village
Wewe Mungu analeta pasteri kuja na kuikaa katika village yako ili aweze kufundisha neno la Mungu.
so that he can feed you the name of God. But huko tu haujielewi. Hallelujah.
Amen, amen.
It's not easy.
Haiko rahisi.
I sell the saloon,
Naacha nauzisha saluni yangu, saluni ya ndani ya nyumba.
a saloon in the house. Nakuya msalo ya shades ya mpya.
Amen.
I came in the shade saloon. The saloon without a client.
Saluni ambayo ina wateja kwa ajili ya kanisa.
Just because of the church. Ndio maana sipendaki mtu alete burofa kwa kanisa. Hallelujah.
Amen, amen.
Leta burofa kwa wengine, hapana kanisa la Bwana.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So I'm here to prepare you to go to heaven.
Kwa hiyo niko hapa kukuandaa ili uweze kwenda mbinguni.
Nothing else.
Hakuna kingine, haiko pesa yako, haiko gari yako, lakini tu kukulisha neno la Mungu ili wakati Yesu atakapokuja aweze kukamata mbinguni.
Not your money, not your car, but only to feed you the word of God. So that when Jesus will come, he can take you to heaven. Simple.
Simple.
Hallelujah. That is your destiny.
Amen, amen. Hiyo ndiyo hatima yako.
The Bible says, look first.
Biblia inasema angalia kwanza,
Look first.
Yes.
Tafuteni kwanza.
tafuteni kwanza ufalme wa mbingu
The kingdom of God and his righteousness.
Yeah.
na
Bakia.
Na haki yake.
haki yake, na kila kitu utapatiwa.
And everything you shall be given. It means when you have a kingdom of God, you already have the God in you.
Inamaanisha wakati una ufalme wa Mungu tayari una Mungu ndani mwako.
The car is not a problem.
Gari haiko tatizo, nyumba si tatizo,
The house is not a problem. The wife is not a problem.
mwanamke si tatizo, watoto si tatizo.
The children is not a problem. The problem is the kingdom of God.
Tatizo ni ufalme wa mbingu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kingdom of God.
Ufalme wa mbingu.
Did you hear what is happening in Gaza?
Ulisikia nini imefanyika Gaza?
The way the Israelites, they are fighting with the Gaza people in the Palestine.
Namna Waisraeli wanavyopambana na Wagaza katika Palestina.
We are in the end time.
Tuko katika siku za mwisho.
God said Jesus can come anytime.
Yesu anaweza kuja wakati wowote, lakini watu wako busy katika vitu havina maana, vitu ambavyo havina maana.
But people, they are busy in useless, useless things. You are busy watching life of other people instead of watching your life.
Wako busy wakiangalia maisha ya watu wengine
Kuliko kuangalia maisha yako.
kuliko kuangalia maisha yako.
Check your life.
Angalia maisha yako.
Is my life with God is good?
Maisha yangu
Is me with God that we have a relationship?
mimi na Mungu ndio tuna relation.
If God come today, am I going?
Kama Mungu anakuja kwa leo, unaweza kwenda?
That is the question you should ask.
Hiyo ndio unapasha kujiuliza.
Usiangalie watu.
Usilogwe. Amen.
Amen.
Don't check life of other people.
Usiangalie maisha ya watu wengine.
Oh, this one is wearing like this.
Huyo amevaa hivyo.
This one, achana na vile ni distraction.
Amen.
Angalia maisha yako na Mungu wako.
Amen, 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 amen.
Simple. Hallelujah.
Amen.
If you have a relationship with God, ask yourself a question.
Kama una relation nzuri na Mungu, jiulize mwenyewe, kama Yesu amekuja leo, ndaenda?
If Jesus come today, am I going? Not that one.
Hapana, huyo wewe.
You. Hallelujah.
Amen, amen.
Not that one.
Hapana huyo, wewe mwenyewe.
Yourself. The Bible says everyone should take his own burden.
Biblia inasema kila mmoja atakamata mzigo wake, hakuna mtu atachukua mzigo mwingine.
No one will take the burden of someone. That is why don't allow even your husband to stop you in the church.
Ndio kwa maana hapana kuruhusu hata mume wako akatae kwenda kanisani.
Don't allow even your wife to stop in church.
Hapana kuruhusu
Because in heaven you are not going with God.
mbinguni, utaenda wewe mwenyewe, utaenda mwenyewe.
You are going alone. You are going alone. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen, amen. Mie mume wangu aniambiaje tusiende kanisani?
Sema baba.
Utakufa, shetani atakukula juu ya mume wako.
Amen. Yes.
In heaven, acha kurofa mbele za Mungu. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, because my husband make me hungry, I'm not going to church.
Kwa ajili ya mume wangu amenishirikisha sitaenda kanisani.
No. Oh, mke wangu ameniliko na stress. Unaenda leta kichupa because of stress.
Kwa ajili ya
Because of stress. You are unaenda leta kichupa. Unaanza kuchomera. Kuto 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 kuto. Kuliko na stress.
Kweli kabisa. Yeah.
Uko na jilaani maisha yako mwenyewe. Hallelujah.
Amen.
You are making your life in danger.
Umetia maisha yako katika hatari.
Even if you have a stress, go and pray.
Hata kama una tatizo, uende katika maombi.
Tell God, remove this stress.
Ambia Mungu, ondoa tatizo hizo.
Not go into the bottle store.
Hapana kwenda katika.
There is no removing of bottle store in the stress.
Amen.
It's only God who removes the stress, not the bottle store.
Mungu ndiye ameondoa matatizo, sio boto store.
Hallelujah.
Amen, amen.
Nikiwahubiria, pastor anatuhubiria sasa, nisikuhubirie. Lazima nikuhubirie uende mbinguni. I'm here to preach you to go to heaven.
Niko hapa kufundisha kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Hallelujah. I'm not here to preach.
Amen, amen.
Siko hapa nikupakale kisha upotee.
Amen.
Amen, amen. I'm not here to tell you come the way you are.
Amen, amen.
Kanisa kiyale yale tu, me hakuna kwenda mbinguni. Siko pale.
Tutaenda.
To be Mungu anasema nitatoa, I will make a report.
Amen.
Mungu anasema nitatoa rapport.
Every pastor, he will give a report of his church.
Kila pastor atanipa ripoti ya kanisa yake.
So if you never teach people the real word of God,
Kwa hiyo kama ulifundisha Mungu watu neno kweli la kweli la Mungu, kama hukuwahi fundisha watu,
if you never teach people, also I can miss heaven because of you people.
na mimi naweza kosa mbingu kwa ajili yenu.
Amen.
Do you know that? So I'm not here to miss heaven because I must tell you this is the right, this is wrong.
Unajua hiyo? Kwa hiyo siko mahali hapa kukosa mbingu kwa ajili yenu. Napasha kuambia hiyo ni ya kweli, hiyo ni mbaya.
It's up to you to follow the right or to follow the wrong.
Ni kwangu kufuata mema ama kufuata mabaya, lakini kwangu nimemaliza.
But me, I'm done. Hallelujah.
Amen, amen.
Mungu hata ni hukumu tu, nishakwambia hii ndio kizuri na hiki ni kibaya.
Amen, amen. Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
How many people are ready to go to heaven?
Ya, ya, ya.
Watu wangapi wako tayari kwenda mbinguni?
How many people are ready to go to heaven?
Ya, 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 ya.
Hallelujah.
Amen.
Can you clap the hand for the glory of God? Clap the hand, clap the hand. Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Haya.
Amen.
Amen.
When I was in Freiburg last week, people they was asking me,
Wakati wiki iliyopita
I used to hear you, Pastor Moses, but I don't know you.
tunaanza kusikiliza Pastor Moses, lakini sikujui.
At least I can see.
Na kwa hiyo naona wakati
Then I was, hey, the people they know me and they don't know me.
watu walikuwa wakinijua na wanijui.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the choir from Durban,
Kwaya korali ya Durban waliniuliza, tafadhali pastor,
then they asked me, please, Pastor, we want next month, next year,
tunahitaji mwaka unaokuja kuja kanisani kwako, tuje tuimbe mahali pale.
to come to your church. We want to come and sing there.
Yo Yesu.
You know, there are people who are sacrificing for the kingdom of God.
Unajua kuna watu ambao wamejitolea kwa ajili ya ufalme wa mbingu.
You are busy with the saloon.
Wako busy tu na saluni.
You're going to live in saloon and the rapture will go.
Utaacha saluni na wengine watakwenda.
Hallelujah.
Amen, amen.
I'm not telling you that you don't work.
Sikwambia usifanye kazi, unapasha tumika.
You must work. But if it's the time of the service of the church, tell a client, tell a client, this is the time for the church.
Lakini kama ni muda wa kanisani, ambia wateja, ambia mteja, hiyo ni muda wa kanisa.
Even if she go, no problem.
Hata aende hakuna tatizo.
Yes. Kweli kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The time We are living is a bad time.
Muda ambao tutaondoka, muda ambao tunaishi ni muda mbaya.
Yes. Yes.
The time we are living is a bad time.
Muda ambao tumeishi ni muda mbaya.
Amen.
If you are not ready, the rapture is going to take any time.
Kama uko tayari,
Kanisa liko linaenda nyakuliwa.
kanisa liko linaenda mahali popote yoyote.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
The rapture is going to take any time.
Kanisa itaondoka wakati wowote.
People from Durban, they came to Vryburg.
Watu wa Durban walikuja Vryburg,
They spent 15,000.
walitumia 50,000,
15 na wema.
15,000, 15,000.
15,000.
15.
Imagine. Sisi tuko tunahangaika hapa demi, mtu anaacha kanisa juu ya desarande, tuko tunaomba kanisa.
Amen.
Anaanza masababu sababu kule nje. Emie, nyie tushayua kama tu ni roho hapa kutoa desarande.
Amen.
Mkutane kipita ndio. Aliniambia yeye, niliponiambia
Yesu wangu huruma.
huyu huyu huyu.
Ya.
Ndaye mundo wetu kanisa.
Ndaye.
Haleluya.
Amen.
Mtu ukiokoka ilifaa uokoke na faranga zako zote. Hapana kuokoka faranga mie, yaani uyaokoka. If you are born again, you will be born again with your economy, with your children, with your wife, with your everything.
Kama umeokoka. Amen. Kama umezaliwa, umepasha kuzaliwa na pesa yako, watoto wako.
You see? Na ukiokoka.
Ukiokoka, umepasha kuokoka na pesa zako, watoto wako na familia yako yote.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Hapana juu tuko na mchango ya desarand. Unaanza ikala kunyumba, unalala. Unalala mpaka saa tunatoka ndio unalamuka. Juu uvivu tu usiende mkanisa.
Amen.
Juu ya desarand. Mapote. Pepo ya mapote shindo kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
The other day I found a mtu mmoja, basi wewe unaendaga mkanisa juu haukui mkanisa juu ya sadaka.
Siku nyingine.
Upendo ukui usitoe sadaka. Hatukui ambi kuye mkanisa juu tulete sadaka.
Amen.
We are not calling you for you to go to bring an offering.
Amen, amen.
We are inviting you to come so that you can be born again and go to heaven.
Tumekuita ili uje
Yes.
Only that.
na kwenda mbinguni.
We don't force anyone here to give you offering.
Amen.
Hatukaze mtu kutoa sadaka.
Hallelujah.
Amen.
We don't force you. You can give. If you don't want, you can leave it.
Hatukaze, unaweza kutoa. Kama umetaka kuacha, unaweza kuacha.
What we need from you to prepare you so that you can go to heaven.
Ambao tumehitaji kwako ni kukuandaa ili uweze kwenda mbinguni.
Full stop.
Yes.
Nothing else.
Ni mwisho. Hakuna kingine.
Yes, yes.
Hallelujah.
Amen, amen.
Because in heaven is only people who are hearing the word of God.
Kwa sababu mbinguni ni watu tu ambao wamesikia neno la Mungu.
Because the way you need the food,
Wakati umehitaji chakula,
the way our life needs food, our body, also our spirits need the word of God.
kama vile maisha yetu, mwili wetu umehitaji chakula, hiyo hivyo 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 nafsi yetu imehitaji neno la Mungu.
That is why Jesus says, a man should not live by the bread, but a man will live with the word of God.
Ndio kwa maana Yesu alisema mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila mtu ameishi neno la Mungu.
Only that.
Amen.
Hiyo tu.
Hallelujah, Church of God.
Amen.
Amen, amen.
How many minutes? Juzi ishafika nimalize.
Wangapi dakika?
Yeah, inatambuka.
Ishafika. Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Tuendelee.
Hallelujah.
Amen.
You know, there's nothing that we can ask God.
Unajua
It's only the beauty of God.
hakuna kitu kingine tunaweza omba.
When we are in the church of God, when I see you, I see it's my family.
Wakati tuko katika kanisa ya Mungu, wakati nakuona, naona familia, nakuona kama vile familia yangu.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
I hear my sister saying that me, I'm a Bembe for asili.
Nasikia dada nimesema mimi niko Mbembe.
Sasa kwa Yesu hakuna Babembe, kwa Yesu hakuna Bafulero, kwa Yesu hakuna Barega.
Amen. Amen, amen, amen.
In Jesus hakuna vya makabila. Kabila yetu ni moja, Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah. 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 Amen, amen.
Amen.
That is why
Ndio kwa maana
Yes.
if you get a funeral, usiniletee vya makutime mie na kuachia vya kakilio yako.
kama umepata kilio,
Ukiniletea vya kutime na kuachia vyako uvikulie ugali.
Yes.
Amen.
Amen.
When we are born again, when
wakati umeokoka, wakati tumeokoka, wakati tumeokoka, Hiyo coutume yetu tumeviacha.
we are born again, our traditional we leave them behind. Why?
Kwa nini?
A traditional and the word of God, they are different.
Coutume na neno la Mungu biko tofauti.
Tofauti sana.
Hallelujah.
Amen.
A traditional will tell you, if my wife, his father passed away,
Coutume itakwambia kama bibi babake na mke wangu amefariki,
the tradition says that I must not cry for my father-in-law.
coutume itaniambia siwezi kulilia babangu mkwe.
Why?
Kwa nini?
Si ni baba naye.
Yes.
Nani baba yake? Kwa nini asimlilie?
Amen.
Mtoto mwanamke aweka kilio, kwa nini asimlilie baba yake? Vya makutime vishindo kwa jina la Yesu hapa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mie kwangu hakuna kutime. Mtoto anakufa nani kilio? Kuya, kuya tulie pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Church of God, are we together?
Yes.
Are we together, Church of God?
Tuko pamoja, kanisa la Mungu.
Ndio.
And that is why you see people, they start, kanisa halina upendo, haliko lina uko nafukuza kanisa lisikie abudu, lisikie kuomboleza.
Ndio kwa maana unaona watu
Na unateka faranga za kanisa. Kisha kwa wapi? Faranga zo muhike mbele. Mimi siko pasa wa kushenzi. Tunaenda sawa sawa na neno la Mungu.
La Mungu. Unaisha.
Ukitufukuza na faranga zetu tunaachana, tunaziweka mfuko.
Yes. Amen.
Kama utaingia ingia, kama utaingia bila kushika.
Bakia kwako. Amen.
Amen. Amen.
Hapana kutaka kwa kanisa litembee kikutime bongo.
Amen.
Kanisa litembee kutime. Kanisa tunatembea kineno la Mungu.
La Mungu.
Amen. Amen.
Kama unafisha, tunakuya tunakuomboleza.
Tulie na wanaolia.
Awe mtoto mdogo, awe mkubwa, tunakusi unalia.
Ndio.
Eske ulili? Sio unalia. Sasa kwani tusikuomboleze unalia wapendwa? Juu tu ya mshishe, ye niko na isai yange nisikie bapatia contract. Hatukui tu ama contract.
Hapana.
Tunakuya tukupatie neno la Mungu la kufariji.
La uzima
Amen.
Full stop.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Amen.